Umemaliza kidato cha nne 2022 na bado hujapata selection. Sasa video hii inalenga kukuonyesha njia ambayo ni rahisi zaidi ya kuweza kuangalia selection hizi za kidato cha nne, yaani kuingia kidato cha tano 2023 pamoja na vyuo vya ufundi. Unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi, utafuata maelekezo yafuatayo. Hakikisha unafuata step by step, unaangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Kwenye simu yako ya mkononi, nahisi unatumia browser yoyote, either ni Google, Chrome, whatever you use. Utakuja kwenye browser ya simu yako na kwenye Google ama kwenye Google Chrome tutaingia moja kwa moja kwenye sehemu ambapo kuna selection, lakini ukiandika tu selection utazurura sana kwenye mitandao. Sasa kwenye search engine hapa utakuja kuandika Selform, andika kama ninavyoandika hapo juu, selform.tamisemi, okay, kwa herufi ndogo, then unaweka doti nyingine, unaandika .go.tz. Ukifanya hivyo moja kwa moja utaingia moja kwa moja kwenye hizi selection za kidato cha tano pamoja na vyuo vya kati. Utaandika selform.tamisemi.go.tz kwa herufi ndogo, usipunguze wala usiongeze chochote. Na ukisha search page itakayofunguka ni hii hapa. Nahisi unaona vizuri. Hii ni page ambapo unaona sehemu kuna news, upande wa kushoto kuna sehemu imeandikwa news, tena imeandikwa selection za kidato cha no, imeandikwa news then imeandikwa selection results somewhere here. I think you see selection results. Hapo ndo utabonyeza na usianze kuingiza mambo ya username, password, no. Ukishafika kwenye page bonyeza hapo na moja kwa moja hii page kama unavyoona itafunguka. Ofisi ya Rais TAMISEMI, uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha tano pamoja na vyuo vya kati, first selection. Utabonyeza neno first selection, first selection somewhere here 2023. Na ukishafanya hivyo, hizi ni mikoa ambayo itafunguka. Umemaliza kidato cha nne 2022 mkoa gani? Utabonyeza mkoa, utabonyeza then halmashauri ama wilaya, na ukishafanya hivyo utakuja kuchagua shule ambayo ulimalizia kidato cha nne. Very simple. Kama unaona shule ni nyingi, unaweza ukasearch pale juu ukaandika somewhere here, ukaandika jina la shule litajitokeza moja kwa moja, lakini unaweza ukaangalia pia shule moja badala ya nyingine, na ukishafanya hivyo selection zitafunguka. Bonyeza pale, na hizi ndo selection za shule ulioichagua. Okay, simple like that. Utaangalia umechaguliwa wapi, either ni chuo ama ni kidato cha tano, na moja kwa moja utaenjoy. Lakini pia kuna njia nyepesi ya kuweza kuangalia joining instruction. Joining instruction ni fomu ya maelekezo ambayo inakuelekeza kwenye chuo ama kwenye shule husika. Unaipateje? Okay, utakuja kwenye shule uliochaguliwa, utabonyeza shule uliochaguliwa, na ukishabonyeza jina la shule na moja kwa moja ile joining instruction ita download. Hiyo ni njia nyepesi ya kuweza kuangalia selection hizi za kidato cha tano pamoja na vyuo vya kati kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, unaweza ukalike video yetu, ukashare